Na waziri wa teknolojia na habari na mawasiliano Joe Mucheru amewahimiza wa vijana wakuze talanta zao katika nyanja mbalimbali ili kujiimarisha kiuchumi katika ulimwengu wenye ushindani. Akiongea hapa jijini Nairobi baada ya kukutana na wawakilishi wa vijana kutoka kaunti zote 47 wakati wa shughuli ya uthibitishaji wa hati kabla ya kupelekwa kwenye sehemu mbalimbali, Mucheru alisema kuwa kuna talanta nyingi ambazo hazijakuzwa miongoni mwa vijana ambazo iwapo zitakuzwa vema zinaweza kuleta ukuaji mkubwa wa kiuchumi nchini. Viongozi kadhaa wa vijana waliohutubu kwenye hafla hiyo walitoa wito kwa serikali kuwajumuisha katika shughuli za kufanya maamuzi humu nchini.
Which the president has, where the skills and the talents that we have are being fully utilized across the whole country. You've seen we have people from every county. And what's great about that is that you can tell stories from everywhere. You are here to be able to determine where we are going. The government is committed, and the president is determined to make sure that we transform the country, and especially the youth. And I'm very grateful to him for having given me the youth docket, because I feel energized each time I'm with youth. Each time I'm with talent, with skilled people that can actually be able to make a difference and transform this country of ours.
We need to have young people at the decision table. And he said we need to have National Youth Council election. And immediately we embarked on the journey of that, putting that council in place. And what am I calling upon you leaders? I'm calling upon you leaders because now you are the ambassadors of change. You are the digital promise that we're looking at.
There has not been the 16 elected and nominated young men and women, youth aged 18 to 35, to carry out that role.